Yes, falia tafadhali mashukuru na mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco na hii ni Kings Media. Karibu sasa ili uweze kujuza kile ambacho kinaendelea. Kwanza hongera kwa kuiona Christmas nzuri, lakini pia nikupongeze kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Kings Media. Taarifa kubwa bwana ni pale kwenye klabu ya Yanga. Ziko taarifa nyingi mno, lakini tunakwenda kugusa kwenye usajili. Ziko sajili tatu za moto ambazo zinazungumzwa kwenye klabu hiyo ya Young Africans kwenye hili dirisha dogo. Yanga wamepania kuongeza wachezaji ambao wanaweza kuongeza nguvu kwenye dirisha hili dogo na kuendelea kufanya vyema. Kama nilivyokuambia bwana, sogea karibu na sisi ili uweze pia kupata taarifa nzuri njema ambazo zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana. Ukinunua bati na sisi tutakupa waranti ya miaka 10. Yaani unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako, alafu usafiri popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Mambo ni mazito kweli kweli. Fika kiwandani ili uweze kupata bati zako zilizo nzuri mno. Bana, taarifa sasa zikufikie juu ya klabu ya Yanga. Young Africans inaendelea kuboresha wachezaji wake ambao wapo, lakini pia wanahitaji nyota kadha wa kadha ili kuendelea kufanya vyema kwenye timu hiyo ya Yanga. Ikumbukwe Young Africans wameshaanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji wa kimataifa, lakini pia wako wachezaji wa ndani katika ardhi hii ya Tanzania. Sasa taarifa za kuaminika ndani ya ardhi ya Tanzania, Young Africans mpaka sasa inafahamika wameanza na Israel Patrick Mwenda ambaye yuko Singida Black Stars, lakini taarifa zikufikie kwamba tayari yeye ni rasmi alishatambulishwa ndani ya timu hiyo. Ziko taarifa pia za bwana mdogo kutoka Singida Black Stars anafahamika kwa jina la Kevin Nashon. Bado kuna kamvutano kidogo Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Singida inaonyesha bado inamtaka mchezaji wake waendelee kumtumia kwenye mashindano kadha wa kadha, lakini taarifa kubwa ni kwamba wakati wowote huenda mambo yanaweza yakawa vizuri. Yuko Makame pia wa Fountain Gate, huyo ni Mzanzibari ambaye yuko katika timu ya Singida Fountain Gate bana. Mambo ni mazito kweli kweli. Young Africans pia wanataka kuongeza beki wa kati, na taarifa za kuaminika zinasema Makame kutoka Fountain Gate ni miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa kwenye klabu hiyo ya Yanga. Lakini dili hili la Makame pia linaonekana kama vile linataka livamiwe kwa sababu AS Vita Club ya pale DR Congo na wao wameonyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyu Makame kutoka klabu hiyo ya Fountain Gate ili akaongeze nguvu katika klabu hiyo ya pale Congo ya AS Vita Club. Mambo ni mazito baina ya Yanga na AS Vita, lakini Singida wao hawana shida, mtu yoyote atakayefika vizuri, mazungumzo yakuwa mazuri, wanaweza wakamwachia. Kwa hiyo dili ya Makame na Yanga iko 50-50. Sasa tuhamie kwenye rubaa za kimataifa. Yanga huko ndipo ambapo wamepatolea macho, wanataka wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kutoka anga la kimataifa. Rasmi kuna mazungumzo yalifunguliwa, umeelewa vizuri eh? Yanga dhidi ya mchezaji Fahadi Bayo kutoka pale Uganda. Mazungumzo hayo yamekwenda, lakini nikupe tu taarifa rasmi mno ambayo hii haiwezi kuipata kokote, utaipata hapa hapa Kings Media bana. Taarifa za uhakika mno zinaeleza kwamba Yanga na Fahadi Bayo dili lao kama haliko sawa, kwa sababu Fahadi Bayo alikuja Tanzania, alifanya pia mazoezi, alikaa kambini kwa Young Africans takriban wiki 2 hivi na kutrain pamoja nao, lakini taarifa za uhakika mno kwamba benchi la ufundi la klabu hiyo ya Yanga kama halikuridhishwa hivi na uwezo wa Fahadi Bayo, kwa hiyo dili hilo limeota mbawa. Nakupa hii ichukue. Vyombo vingi vya habari vimeripoti kwamba Yanga na Fahadi Bayo kutoka Uganda mambo ni mazuri, lakini mimi nakupa exclusive hii kwamba dili la Fahadi Bayo na klabu ya Yanga limeota mbawa. Fahadi Bayo hawezi kutua nchini, ijapokuwa vyombo vingi vimeripoti kwamba wakati wowote tutatambulishwa, muda wowote ule tunasubiri, utasikia deal done, lakini si kweli. Taarifa za uhakika zisikie kutoka hapa Kings Media, maana sisi bwana tunazichakata taarifa kabla ya kukupatia wewe mwana michezo mwenzetu. Lengo ni nini? Uendelee kutuamini na upate taarifa bora. Ishike hiyo ya Fahadi Bayo. Fahadi Bayo hayuko kwenye mipango ya klabu ya Yanga, hiyo tunaimaliza hivyo, lakini ziko taarifa bwana za mwamba anaitwa Osseté. Elewa vizuri eh? Osseté ni mchezaji kutoka pia Kongo, mwamba kweli kweli. Huyu ni kiungo Young Africans.
Wamefanya na yeye mazungumzo mengi sana na mazuri, na taarifa pia za uhakika ni kwamba wako kwenye mazungumzo mazuri mno na huyu mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Osseté. Wakati wowote ule huenda akajiunga na klabu hiyo ya Yanga, akatambulishwa rasmi ndani ya klabu hiyo ya Yanga Africans ambayo imeonyesha nia ya kutafuta mbadala wa Khalid Aucho. Ikumbukwe Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, ana historia kubwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini energy yake kila muda unavyozidi kukatika, energy pia inazidi kuwa chini. Kwa hiyo Yanga wanatafuta pia mbadala wa Khalid Aucho na Osseté huenda ndio akawa mbadala sahihi wa Khalid Aucho. Ni mwamba kweli kweli, ukimwangalia white yake ni mwamba amekwenda hewani hivi anakaa upakome fulani, kwa maana ana bridge fulani hivi. Huyu anazungumza sana, na taarifa za uhakika ni kwamba Yanga wameshafanya mazungumzo sana, hivyo wanasubiriwa tu Yanga wenyewe, kwa sababu mchezaji ameelekea Kibra, kwa maana ya kwamba yuko tayari kuja kuwatumikia wananchi Young Africans. Lakini taarifa nyingine pia za usajili bwana zinakwenda kugonga pale katika timu ya taifa ya Mali. Kuna mwamba pale mmoja anaitwa Fode, yes. Somebody Fode, kitu kama hiko. Huu ni mpya kabisa. Sidhani kama kuna chombo pia kiliripoti taarifa za Fode Dekule. Fode Dekule, Dokule, Fode Dokule. Bana, hata jina lilinishinda kwa sababu hii ni tetesi mpya ambayo hata mimi ndio nimepewa hivi karibuni na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, ndio amezungumza naye mchezaji, lakini inasemekana kwamba wako kwenye mazungumzo mazuri. Huyu ni Fuad ambaye anazungumza sasa. Ile dili nilokuambia la mwamba yule Fahadi Bayo kufa, baada ya kufa lile dili ndio anakuja kuzungumzwa Fode Dekule. Fode Dekule ndio anazungumzwa sasa baada ya Fahadi Bayo dili lake kufa. Kwa hiyo kama akitua basi atakuja kuchukua nafasi ya Fahadi Bayo ambaye dili lake limekufa. Huyu ni kijana kutoka Mali, bado umri wake miaka 26, anakiwasha kweli kweli, lakini taarifa zikufikie, wanamtumia pia mwamba Djigui Diarra kuzungumza naye kwa sababu wote wanatokea Mali na wao wanakutana mara kadha wa kadha, na Djigui Diarra pia ndio anawarahisishia Yanga kufanya mazungumzo. Kwa hiyo sajili tatu za Yanga kwenye upande wa kimataifa na mimi nimepata kuzisikia na kuziona vizuri. Mimi naitwa Cisco, hii ni Kings Media, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu kubwa na Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora mno ya Kitanzania. Yenyewe inazalisha, inasambaza pia bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Unataka kuenzeka bati, basi waone wao. So unaenzeka bati baada ya miaka 2 haieleweke rangi gani. Bati rangi imechuja, imepauka. Sisi tunakupa kitu kilichokuwa bora na sio tunakuuzia tu kwamba tutakusafirishia. Unaelewa vizuri eh? Kutoka kiwandani mpaka wanapokwenda mkoani tunapeleka bure. Yaani unaweza kununua bati Dar es Salaam Tanzania, alafu tutakupelekea Iringa, Mwanza, Morogoro nyumbani kwetu, Tunduma, kokote kule tutakupelekea bati kwa gharama zetu na tutakupa pia misumari bure. Na ukinunua bati nyingi, tuna ofa msimu huu wa sikukuu, utapata pia simu ya kiganjani kama zawadi. Kwa hiyo nunua bati ili upate ofa kem kem, uenjoy na familia yako uilaze sehemu iliyoko nzuri. Mimi naitwa Nicholas John. Mchango huu umesimamiwa na Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Itosha kusema tukutane tena muda na nyakati nyingine. Waila lika maasalam.